Ni kweli mara nyingi kwanza inapotokea matukio ya majanga kama hili janga la moto, watu kidogo akili zinakuwa zijatulia, ukizingatia kwamba kuna mali zao zinakuwa zimeungua na wangependa wengine kuanza biashara mapema. Kikubwa tunachowaambia kwamba serikali haitawaacha, tuko nao bega kwa bega na Mheshimiwa Rais kama ambavyo mmesema hapa na makamu wa rais wamewapa pole, na sisi viongozi wao tangu tukio la moto majira kati ya saa 9 na saa 10 ulivyotokea tumekuwepo pale na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na jitihada kwa kweli zilifanyika kubwa kuhakikisha kwamba moto pengine tunaudhibiti, lakini kwa nature ya soko la Karume hatukuweza kuingiza magari katikati kutokana na njia za kupita ambazo zilikuwemo ni vile vinjia vidogo vya waenda kwa miguu, ambapo ilibidi sasa jeshi letu la zimamoto na uokoaji tuhakikishe kwamba tunadhibiti moto sasa usitawanyike kwenye makazi ya watu, kwa sababu tayari moto ulikuwa umeshaanza kushika kutaka kuingia kwenye nyumba za watu, ikabidi tudhibiti. Na hili limetokea kwa sababu baada ya moto ule kutokea, kutokana na taarifa za mashuhuda waliokuwepo mwanzoni kabisa, ni kwamba baada ya moto kutokea walijaribu takriban kwa karibu ya lisali moja wakijaribu kudhibiti moto, na bahati mbaya sana ukawa umewashinda. Kwa wale ambao walikuwepo wakaanza kukimbia kwenye maeneo ya mali zao na kujaribu kuokoa mali zao. Kwa hiyo ninachoweza kuwaomba wafanyabiashara wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali kama ambavyo mmemsikia waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI naye amekuja kutoa pole pamoja na waziri wa biashara, viwanda na uwekezaji na naibu waziri wa mambo ya ndani. Wote wamekuwepo pale kuleta salamu za Mheshimiwa Rais na makamu wa rais juu ya tukio hili. Na sisi kama uongozi wa wilaya na mkoa tunahakikisha tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba kwanza tunajua chanzo, kwa sababu tumefika pale kumekuwa na taarifa mbalimbali. Wapo wanaosema kwamba moto huu unasababishwa na mama ntilie ambao wamekuwa wakiangika maharage yao ili kesho asubuhi wakute yameiva.
Asubuhi yameiva.
Lakini sasa kama unavyojua masoko yetu mengi kama pale Karume yamejengwa kwa mbao, na wakati mwingine kuna maturubai na vitu ambavyo vinaweza vikashika moto haraka. Lakini zipo taarifa pia za baadhi ya watu ambao wamejiunganishia umeme kinyemera. Sasa haya yote na taarifa mbalimbali ambazo tunazipata ndio kupitia ile kamati ambayo imeundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukamilisha zoezi lake la uchunguzi tutazipata. Lakini kwa kweli hamu ya wale wafanyabiashara wanasema sisi majanga tumeshayazoea, tumeunguliwa, hii ni mara ya tatu, lakini hii ni ya pili kwa soko kuteketea kabisa. Lakini hatuwezi kuchukua majanga haya tukayafanya kama ya mazoea. Lengo la serikali ni kuona kwamba mitaji ya wananchi inalindwa, lakini biashara za wananchi zinalindwa. Kupitia haya sasa tunataka tuone kwamba serikali kwa namna fulani tunadhibiti majanga na tutengeneze pia utaratibu mzuri ambapo pamoja na kwamba tunakuwa tunafanya biashara, matukio au majanga kama haya yanaweza yakatokea, vyombo vyetu ambavyo ni vya uokoaji viweze kupenya na kufikia eneo la tukio ili kuweza kudhibiti moto.
Mkuu wa wilaya, hapo hapo tusalie, umezungumzia pia na takwimu ambazo hata wafanyabiashara wenyewe wamezitoa kwamba si mara ya kwanza, na sasa wanataka waingie kwenye mfumo wa kuishi nayo mazoea kwamba hutokea vitu vinateketea, tunarudi tena kama mwanzo.
Ndio.
Ilala masoko yapo mengi tu na wafanyabiashara sasa, ili kutoka, kwa sababu imeshatokea, tutoke huko sasa, pengine ni kwa namna gani wilaya mna mkakati wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara kwanza wenyewe wanathamini biashara wanaoifanya, kwa maana kwamba kuikatia bima, kwa sababu hapa naamini si wote watakuwa wamekatia bima na huenda wakawa hawana elimu ya bima.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo huenda kilio kikawa ni mara mbili, kwamba huenda hata soko litakapokamilika asijue anaanzia wapi, kwa sababu hatopata fidia ama hakuna ambacho anaweza akapata. Ni kwa namna gani mnawaelimisha hawa waliopo sasa na hata hawa ambao baadaye baada ya soko kukamilika watarejea, wajue kwamba kuna umuhimu kwanza wa kuwa na bima ili majanga yanapotokea basi kilio kiwepo, lakini si kile cha moja kwa moja cha kumuumiza?
Nikushukuru sana Shamimu. Ni kwamba majanga haya yanapotokea mara nyingi tumekuwa tukihusisha taasisi za bima, hata shirika letu la bima Kuweza kutoa elimu kwa wafanyabiashara za kuwekea mali zao na wakati mwingine majengo kuyawekea bima, lakini changamoto kama unavyojua mwananchi mara nyingi kulipokea hilo ni gumu. Na hata leo wakati tuko pale kuna mashuhuda mmoja ambaye alikuwa anajaribu kuelezea wakati tukio la moto linatokea na walivyojaribu kupambana kudhibiti moto, na baadaye alivyoona kwamba umeshindikana, yeye anafanya biashara ya TV. Aliweza kukimbia kwenye TV zake na kuanza kuhamisha ili asipate, lakini aliweza kusema kwamba mimi mali zangu zingine zimeteketea, lakini nina bima. Lakini alivyotaja bima tu, baadhi ambao wanasema yeye wanaanza kupiga kelele. Sasa ni masuala ambayo wakati mwingine kama Watanzania na wafanyabiashara lazima tujue kwamba kuweka bima sio kwamba unapoteza, kwamba majanga wakati mwingine yanakuja bila kutegemea. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba mali zetu tunazikatia bima, ikitokea basi angalau iwe rahisi. Kwa hiyo wapo hata ambao wamekatia pia bima kwenye soko lile, kwa sababu hili ni tukio sasa la pili yale makubwa. Kwa hiyo wapo ambao wamekatia bima, na sisi tumewaahidi kwamba kama serikali tutawasaidia kwenye mashirika yale ambayo wamekata bima kuhakikisha kwamba wanapata msaada wa haraka ili waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Na wale wengine ambao wamekopa kwenye mabenki pia tutawasiliana na benki, tumewaalika kwamba wafike kwenye ofisi yao ili tuweze kuwaomba kwamba benki kama alikuwa mtu anatakiwa arejeshe mwezi huu, basi wampe angalau grace period, ikiwezekana hata ule muda wa marejesho basi wauangalie ili kuhakikisha kwamba tunashiriki nao pamoja kwenye janga hili ambalo limetokea.
Mkuu, kuna maneno yanazungumzwa mtaani kwamba watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini majanga haya huwa yanatokea usiku wa manane. Tumeona hata Kariakoo nao ilikuwa ni muda huo huo, Mchikichini usiku wa kuamkia leo. Kwa nini nyakati hizi?
Bakari, kusema kwamba ni kwa nini usiku Kariakoo pale ilitokea ilikuwa ni jioni, haikuwa usiku. Bahati mbaya sana hili la leo limetokea usiku saa 9 kuelekea saa 10. Lakini kwa taarifa kama ambavyo nimekueleza, masoko yetu haya yana mchanganyiko wa shughuli. Na nikwambie tu kwamba kwenye soko la Karume kuna watu wanalala pala hawatoki. Yaani kwa sababu kwa nyuma kule kuna soko kabisa la Mchikichini. Sasa jirani na maeneo yale kuna mamantilie. Na ndipo tunaambiwa kwamba moto umetokea ambako ni kule katikati kabisa. Ndio maana ilikuwa ni shida hata magari yetu ya zimamoto kupenyeza kule. Wengine sasa kuna maneno wengine wakwambia alikuwa amewasha mshumaa, baadaye mshumaa ukashika kwenye nani, kuna hao wanaosema nani mamantilie kupika.
Kadondoka. Jiko la mkaa.
Kwa hiyo haya yote mjumuiko na taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa wananchi mbalimbali ambao ni mashuhuda ambao wanaeleza, tutazipata zaidi kupitia ile timu ambayo imeundwa na mkuu wa mkoa ambayo sasa waziri ametoa siku 7. Na zipo taarifa pia, kuna baadhi mwananchi mmoja ambao walikuwa wanajaribu kupambana kuzima moto, anatuambia mimi na wajua ambao wamesababisha moto, anataja watu wawili, yule na atatusaidia ili tuwapate wale katika timu hii ambayo itakuwa inafanya uchunguzi. Haya yote tutayapata na pengine itatusaidia kupata way forward. Lakini majanga yanatokea wakati wote ni kwa sababu tu kwamba kwa mfano kama mama ntilie ukimwambia kutumia gesi hakuelewi.
Hakuelewi.
Tumeshawahi kupata hata tukio kidogo kwenye soko letu jipya la Kisutu kwamba amepikia mkaa, baadaye ameenda kumwaga yale masizi, kumbe yale masizi bado yalikuwa na nini, yana moto. Unaenda kumwaga kwenye takataka huko, baadaye zinaanza kushika moto. Bahati nzuri masoko mengine haya yamejengwa angalau yako sasa zaidi na vifaa vipo, ukawa umedhibitiwa mapema. Kwa hiyo haya na sisi yanaendelea kutupa funzo kwamba kupitia pia hata timu hizi za uchunguzi, hata Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wa mkoa amesema pamoja na kujua chanzo cha moto na kujua mali ambazo zimeweza kuteketea kwa moto, lakini tunaomba timu pia ije na ushauri kwa mapana yake kwamba tufanye nini. Kwa mfano kwenye masoko haya ambayo yanajengwa tuna miradi mbalimbali ambayo serikali imeendelea kutoa pesa za miradi ya utekelezaji wa maji. Lazima tuje na mikakati kwamba tunapotekeleza hii miradi ya maji, maeneo ambayo yana mikusanyiko mikubwa ya watu lazima tuweke point za hydrant za maji ili iwe rahisi kudhibiti, kwa sababu leo kuna tukio moja lilikuwa limetokea pia la moto maeneo ya Malamba Mawili. Bahati nzuri wamemaliza kudhibiti huko, wanamaliza huku kuna tukio. Kwa hiyo tumeweza kupata magari ya halmashauri zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, zote zilikuwepo pale, airport, bandari, Kuhusu magari au upatikanaji wa maji, magari ya kuwepo ya kutosha. Tatizo wakati mwingine miundombinu ya kupenya. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zipo, nafikiri kupitia sasa timu hii ambayo viongozi wetu wameiunda na kwa siku ambazo wameipa, tunaamini kwamba tunaweza tukapata majibu ambayo yatatuwezesha kama serikali kuhakikisha kwamba tunapambana na majanga haya na ikiwezekana kuyadhibiti kabisa.
Kwa wilaya tunatueleza hapo, ulitueleza kutokana na muundo wa soko la Karume kuna wengine wanalala pale pale. Pengine hebu tupo utaratibu wa masoko ambayo yako ndani ya Ilala kwamba mnaruhusu watu kulala mpaka, yani wanalala mpaka asubuhi ama ndio wamegeuza kama sehemu zao za kuishi, kwa sababu kuna baadhi ya masoko mengine kuna utaratibu ikifika saa 12 kama ni firimbi ama ni nini, wafanyabiashara wote wametawanyika pale, anabaki mlinzi, wafanyabiashara wanakuwa wameondoka. Hilo
Shamimu, ni kushukuru. Kawaida masoko yote hata ukienda Kariakoo ambapo hatujawa na utaratibu wa maeneo ya biashara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, labda kufanya kazi kwa masaa 24. Masoko yote inatakiwa unapofika saa 12:30 yanafungwa na yana utaratibu wa ulinzi. Na haya tumeanza kuyaona pia ilivyotokea moto kwenye soko kuu la Kariakoo, lakini kupitia pia biashara zilizokuwa zinaendelea katikati ya jiji la Dar es Salaam. Sisi hata wakati ule wa wafanyabiashara ndogo ndogo kabla hatujawapanga tumeshuhudia majanga kadhaa ya moto. Jirani pale opposite na DIT kuna kibanda pale kiliungua na kilikuwa chini ya line za transformer. Na hata huko Posta sijui IFM tulishuhudia kuna watu, kuna maeneo kama opposite na Kilimanjaro Hotel kuna mtu alikuwa na kitanda kabisa analala. Kwa hiyo ni tabia ambayo ilikuwa imejengeka kwa watu kwamba ana biashara yake anawaza kwamba kwa nini nitoke hapa tena nirudi nyumbani na nauli. Kwa hiyo inavyofika usiku bila sisi kujua, kwa sababu tulikuwa hatujaweka utaratibu, tunajua kwamba ikifika saa 12 kila mmoja anafunga anaondoka. Kumbe kuna baadhi wanabaki wanalala mle mle. Kwa anapafanya pale sehemu ya kazi yake kama makazi.
Sehemu ya kulala pia.
Na hii nayo imetufundisha, na hata Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Bashungwa amelisema leo kwamba ni lazima tuhakikishe sasa kwamba tunaweka utaratibu masoko yetu haya yanavyokuwa yamefungwa, imefika muda wake, tuhakikishe watu wote wametoka.
Watu wote wametoka. Mkuu wa kumalizia, muda wetu si rafiki sana, kwa ufupi tu pengine sasa hawa ambao ndio wamepatwa na madhila haya, kuna maeneo, kwa sababu ndio tunajua imetokea leo na kuna siku 7 za kuchunguza, kuna maeneo elekezi au kuelekea, isije sasa ndio wakaanza kuvamia kokote tu kwa sababu wamepatwa na haya madhila.
Ili Shamimu, maeneo tunayo. Maeneo tunayo, Ilala tuna masoko ya kutosha, lakini kama unavyofahamu anakuambia kwamba mfanyabiashara ambaye amefanya biashara Karume, ukimwambia tu hata atoe mguu mmoja aende sehemu nyingine, say hata Machinga Complex, atakwambia kwamba hapa sasa tunahamishwa, labda kuna mwekezaji. Utasikia kila aina ya maneno. Lakini ni ukweli pia kwamba janga hili limetokea na kuna tume imeundwa ili iweze kufanya kazi vizuri na kujua chanzo cha moto, ni lazima tuipe muda kidogo, na bahati nzuri viongozi wetu wametoa muda mfupi zaidi. Na sisi kama wilaya tumejipanga kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata maeneo ya kufanyia biashara. Kikubwa tunachowaomba waendelee kuiamini serikali na wajue kwamba tunawajali, kwa sababu uchumi wa nchi hii unamtegemea Mtanzania mmoja mmoja. Mtanzania asipofanya biashara, tunajua kwamba kwenye pato letu la taifa kuna kitu tunakuwa tumepoteza.
Kodi na vitu vingine. Mkuu wa wilaya, nikushukuru sana kwa kufika na kuzungumza nasi.
Asante Shamimu na Bakari.